Mimi nikiwa pale kwenye madhabahu tunaendelea na sifa. Baada ya kutoka tumezunguka na mtumishi mle ndani kwa ajili ya kuwapa mkono, basi ikawa tumepanda juu kule, tumesifu pale. Baadaye baba akaniambia kwamba nenda kampumzishe aende taratibu ili tuweze kumaliza. Mimi nilipoenda, sababu nilikuta amefumba macho, nilimgusa kwenye vidole hivi tap, hakuweza kufumbua macho. Na ajabu aliponishinda, basi nikaona kwamba kinanda chote kila anakipiga. Nikaona kwamba huyu sasa sio mwenyewe huyu. Ndipo nilipomwambia mtumishi kwamba huyu mtu sasa hivi sio Meshaki tena, ni mtu mwingine. Ndipo alipofika naye kuanza kumwangalia. Alipomwangalia kweli akakuta kwamba huyu sasa hivi ni Sedekia naye pia, maana kinanda kila amefumba macho anapiga chote, alafu anapiga magoti mpaka chini. Na anaendelea kupiga. Na anaendelea kupiga batani zote. Ndio nikasema kwamba sasa leo naona sasa leo ni watakatifu wameshuka kwa ajili ya hii ya kusifu. Kwa hiyo ndio hayo niliyaona maajabu, kwa sababu kwanza amefumba macho, anapiga batani zote, alafu anapiga magoti mpaka chini, anapanda juu, alafu anacheza. Yaani ndipo ilivyonishangaza mimi zaidi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi kwa jina naitwa Elisha Joseph. Kwa siku ya leo niliyoweza kuyashuhudia, kwa kweli kwanza ni mshangao mkubwa. Niliweza kuona mtumishi anaitwa Meshaki. Anaitwa Meshaki. Meshaki, katika bodi la Meshaki alishuka Mtakatifu Sedekia. Na baada ya kuambiwa kwamba huyu ni Sedekia, maajabu aliyokuwa anafanya katika kinanda kwa kweli yalikuwa ni maajabu matupu. Mtu ambaye amefumba macho anapiga kinanda tena kwa staili ambazo yani haziwezi kuhadisika mpaka ujionewe mwenyewe. Kwa kweli ilikuwa ni hamasa moja ya ajabu sana. Alafu kitu kingine ambacho kilikuja kunishangaza ni ile sauti aliyoweza kuitoa Meshaki. Tunavyomjua kama Meshaki, sauti yake ukikaa vibaya bila kumuona sura yake unaweza kusema labda kuna mwanamke fulani, lakini ametoa sauti moja nzito ambayo imesisimua kila mtu. Na baada ya kuimba, kuna wimbo aliokuwa anauimba Sedekia kipindi akiwa hai duniani. Hapo watu wote ndo tuliamini na kuweza kushangilia kwa
Ni Mungu wewe,